Katika aya yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii tuangalie na leo mtihani ambao Allah ametutajia. Mwenyezi Mungu anatuambia walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wa bashiri sabirin. Tutosheke na hiyo kwamba ndiyo hutuba yetu ya pili. Walanabluwannakum bishay'in, tutawajaribuni nyie kwa kila design ya majaribio. Nyinyi manake ndiyo sisi na wenzetu ambao hapa hatuko nao, tutawapeni mitihani mbalimbali. Miongoni mwayo minal khawfi ni hofu, wasiwasi. Tazama leo tulipo, kila mmoja wetu leo ameshikwa na wasiwasi kwa sababu tu ya maradhi tulionayo. Minal khawfi, kutokamana na hofu. Leo hofu yetu ni corona. Leo hatuko katika hofu ya jambo jingine. Minal khawfi, kutokamana na hofu, waljui, pamoja na njaa. Corona leo pia imekuja kusababisha janga jingine. Mjini leo hakuendeki, population ya usafiri imekuwa ni kali. Mwingine anaamua bora kwanza nikae nisikilizie hali na kuacha, tayari mazingira njaa, mambo yamekuwa ni mabaya. Wa naqsin minal amwali, na upungufu wa mali. Bidhaa nyingi za kwetu tunatumaini kutoka kwa wenzetu. Tukiangalia mipaka mingi imeshafungwa, hawaingii, hatuingii. Kumbe aya toka zamani mazingira ishabaini. Minal amwali wal anfus, ndio hivyo vifo ambavyo twashuhudia mataifa mbalimbali. Tuliona Italy ndani ya wiki mbili, anasema ndani ya masaa 24 kwa tatizo hili ambalo Subhana amekadiria, vifo ilikuwa ni 778 kwa masaa 24. Tukizungumza sasa saa 7 mchana, maana yake mpaka kesho wakati kama huu ni 778. Aliyesikia na tuliosikia, wasiwasi waingia. Lakini pia minal amwali wal anfus wathamarati, na upungufu wa matunda, upungufu wa neema mbalimbali. Wanachuma, tumalize hutuba ya pili au tuanze hutuba ya pili kwa kusema mtihani tulionao, tuondokane na ile dhana kwamba Marekani ndiyo katengeneza kambwagia kule chini. Ikiwa sisi ni umma, tushike kwamba hakuna lolote ambalo laweza kutokea pasipo na idhini ya yule aliye muumbaji. Hakuna lolote pia linaloweza kukuepuka isipokuwa kwa idhini ya aliye muumbaji. Ikiwa basi Marekani ndiyo katengeneza, mbona leo tunaambiwa kwamba kwake ndio kuna ripoti kubwa zaidi kuliko hata Spain na maeneo mengine? Huu ni mtihani kama ilivyo mitihani mingine. Mama Aisha tumsikilize katika matatizo kama haya, wakati anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya maradhi yapo, lakini Uislamu unatuelekeza nini katika maradhi? Tutakuwa ni wachoyo wa hutuba ikiwa hatujataja mtihani tulionao. An Aisha radhiallahu anha, Mama Aisha asema alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam an ta'un, kwa maana sa'alta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an ta'un, alimuuliza Mtume kutokamana na gonjwa, yani at-ta'un ni magonjwa yenye balaa yenye kuambukiza. At-ta'un ni gonjwa baya. At-ta'un si gonjwa la kuchezea. Kwa hiyo wakati Mama Aisha anamuuliza kuhusiana na kitu kiitwacho ta'un, faqala, Mtume akasema innahu kana adhaban, gonjwa lolote ambalo laja katika jamii kughirikisha watu, hilo ndio laitwa ta'un. Ukiona watu wanakufa, watu wanahamanika, akili zimewaruka, hilo ni balaa, na haliji balaa isipokuwa Subhanahu wa Ta'ala ameleta kwa madhambi tutendayo. Leo tazama mataifa yenye nguvu leo, wale ambao walikuwa wanashindana na kunyoshiana vidole kila kuchao, leo kila mmoja ameshusha silaha yake chini, kila mmoja anahangaika na watu wake. Hatusikii tena leo. Kila ambaye alikuwa ni mbabe, leo ubabe wake tutashuhudia kwamba umepoka. Alibakia ni mbabe wa wababe ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zile nyuklia leo ziko wapi? Kama kweli ni wababe, basi wapambane na virusi vya Corona. Kwa hiyo tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Mama Aisha ya kwamba adhabu yoyote, maradhi yoyote ya tauni yanayokuja katika jamii ile tambulike ni shida, ni balaa, ni adhabu. Na hata sisi hapa pia tuna midhambi mingi, hatujuani. Lakini kama haitoshi, yab'athuhu Allah ala man yasha. Tushikamane na hiyo lugha ya tauhidi ambayo Mtume anatuelekeza. Allah anapeleka ugonjwa huo kwa yeyote amtakaye. Ukiona umenusurika sio ugonjwa wako wala sio ujanja wako. Ukiona umepatwa, Subhanahu wa Ta'ala kashaamua kwako kufika. Pakasema tena, faja'alahu Allahu rahmatan lilmu'minin, janga hilo likija kwa waumini huwa ni rahma kwao. Muumini ukiwa na majanga kama haya, urudishe vizuri katika hali ya ibada, mtihani ukakufika ukafa katika hali hiyo, waandikiwa katika sehemu ya wale wafanyao subira, kwa sababu ulipona na ulizidisha kheri katika ibada zako. Ya'lam, tambua annahu, hakika ya huo ugonjwa ambao huitwao corona au janga liitwalo at-ta'un, lau yusibahu illa kataba Allahu lak, haliwezi kukufika wewe isipokuwa subhana mpaka aandike likusibu. Kilichobaki kwa sasa, tuondokane na nidhamu za uoga. Kilichobaki ni kufuata njia za wataalamu ambazo wametushauri kubeba tahadhari. Tufuate pia njia ya utaalamu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatuelekeza nini katika mabalaa na majanga. Wataalamu wa afya wameshatuelekeza moja kati ya asbabu kupiga chafya tukaacha midomo wazi kwa wakati huu ilikuwa ni wajibu wetu. Pili ya sababu kupeana mikono kwa wakati huu tuepukane, hili pia ilikuwa ni jambo la kuzingatiwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam naye hakutuacha nyuma, akasema mabalaa na majanga yanapofika mfano wa hii, yako maneno wewe kama baba wa familia, mimi kama kaka wa familia, sisi kama wanafamilia tunatakiwa sasa tutengeneze maneno maalum katika majumba yetu pindi matatizo yanapokithiri na hatuna namna, hatuna jinsi, ni kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa in tanazahtum fi shay'in, ikiwa mtakosana katika jambo, farudduhu ila Allahi wa rasul, rejeni kwake Mungu na mtume wake katika Qur'ani na Sunna. Tukaelekezwa kwa majanga haya tulionayo kwa sasa, jitahidi, jipe utaratibu ya kutaja jina lisemalo ya Latif, ya Latif, ya Latif mara 129 kwa kila siku. Ni vyema basi ujipe utaratibu hata na familia yako nyumbani. Lakini si tu haya, tamka na neno la pili, wa bilhaqqi anzalnahu wa bihaqqi nazal, wa bilhaqqi anzalnahu wa bihaqqi nazal, mara 70 maneno haya. Lengo ni kumuomba Subhanahu wa Ta'ala atuepushe, na ndio huo ulikuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kupatikana majanga na matatizo atauni, mfano maradhi sasa hivi ambayo tuko nayo. Umeweza kutamka neno la kwanza, tamka. Umeshindwa, shikamana na neno la pili. Kufanya hivi itakuwa ni bora, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna du'a yanfa'u mimma nazal, hakika ya dua inaleta yale ambayo yateremka kutoka mbinguni. Lakini pia wa mimma lam yanzil fa alaikum ya ibadallah, lakini pia inazuia yale yaliyoko mbinguni, kwa maana ni juu yenu nyinyi waja wa Allah bidu'a, kushikamana na kitu kiitwacho dua. Na napenda kumalizia katika hotuba yetu, kwa wakati tulionao Waislamu hatuna jinsi, msaada wetu sisi ni dua. Kwa kipindi tulichonacho kigumu, hali tunazohitajia ni dua na kubeba tahadhari kubwa kwa mujibu wa mtihani ambao tuko nao. Kwa bahati mbaya tumekuwa sio wasikivu, kwa bahati mbaya tumekuwa sio waelevu, sio sisi waumini wa msikiti, bali baadhi ya wenzetu. Uthman bin Affan radhiallahu anhu anasema, ma min abd, haachi mja kuwa ameamka asubuhi akasema maneno haya, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai Wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Acha muumini kwamba asubuhi ameamka akatamka maneno haya, eti subhana akampelekea mtihani. Hapana, bali mtu huyo lam yusibuhu, hatosibiwa na balaa la sampuli yoyote. Kwa tunakumbushana kwa wakati huu mgumu, engo ni tatu, chaguo iko wapi rahisi? Ya Latif, ya Latif mara 129, au wa bihaqi nazal wa bihaqi nazal wa bilhaqi anzalnahu wa bihaqi nazal mara 70, au bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'u al-alim. Na ukiweza dua zote tatu zishike, shikamana nazo, si tu corona na majanga mengine yote ya kijamii, kama kuna hasadi, uchawi na baadhi ya majambo mengine, Subhana Ta'ala anaondosha haya. La mwisho, tuwashauri viongozi wa serikali, tunajua pia watakuwa wamo, ima kama hawamo wanatusikia, na kama hawatusikii tuna imani watatusikia. Tuwashauri katika hali ya mafundisho ya Mtume kama alivyotufundisha mwalimu wa walimu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume alituelekeza majambo toka enzi na enzi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, idha sami'tum bit-ta'uni bi'ardhi, pindi mtakaposikia katika ardhi fulani kuna janga la kuambukiza, katika kijiji fulani kuna ugonjwa wa kuambukiza, katika mkoa fulani kuna ugonjwa wa kuambukiza, fala tadkhuluha, nyinyi ambao kwenu tatizo hilo halijafika msiingie kule, msende, subirini mpaka balaa litoke. Mtume alitufundisha, lakini pia akatuambia wa idha waqa'a bi ardi wa antum biha, na pindi gonjwa linapoingia katika mji na hao wakazi wako katika mji huo, fala takhruju minha, hao waliofikwa na hilo tatizo wasitoke katika mji wao kukimbilia pahala pengine, watakwenda kusababisha maradhi kwa watu wengine. Tunachokifundisha ni nini? Hii tunazungumzia ni karantini, ifungwe mipaka. Tuishauri serikali kwa wakati tuliofikia ifunge kama wenzi wetu pia na wao walivyofunga. Hili ni tatizo kubwa. Tutatizama Afrika ya Kusini, watu hawaswali tena Ijumaa, wako majumbani. Watu wanaswali swala za faradhi majumbani. Rwanda kadhalika, Kenya baadhi ya maeneo kadhalika, Burundi baadhi ya maeneo kadhalika. Kama haya ni maeneo jirani ya wenzetu, sisi bado ndege zinaingia, waliokuwa nje bado wanaingia, na hata wenzetu ambao leo wamepatwa na hii mitihani, tukitizama walikuwa nje. Hawa viongozi wa serikali washikamane na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maslahi ya sisi na si kwa maslahi ya yule amezingatia. Tatizo lilipoingia tukafunga mipaka, anasema hakuna kuingia na hakuna kutoka, na katika nchi zote kwake mpaka leo hakuna ripoti hata ya mtu mmoja mgonjwa. Kwa maeneo yote leo tayari ni tatizo. Waziri mkuu tuite si kama ni wa Palestina au tuite eneo jirani, nchi ni Palestina tayari naye kashafikwa na hilo jambo. Lakini katika Korea Kaskazini, sijui kama ni kusini, alhamdulillah tatizo halijaingia, wameizingatia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ni ushauri wetu kwa viongozi wetu wafuate hii, ni athari lakini kwa muda mchache, kwa maslahi yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi hichi kigumu, subhana tuondoshee maradhi na mitihani ambayo subhana ametukadiria. Kwa wakati huu tunaiombea dunia mzima, kila palipo mtihani, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aondoshe mtihani huu. Kwa kipindi hichi kigumu, subhana atuepushie mbali na maambukizi. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار